Uwanja kuangalia vizuri na polisi. Akapiga ya kwanza chini, kadunda ukutani. Ya pili alipopiga chini ikaja kanipata mimi, nyingine ikaenda kugonga kioo cha gari. Ndio pale nikasikia ganzi ghafla.
Tulimpokea Sheki na wauguzi wa zamu ya usiku akiwa na tukio la kupigwa risasi. Ameonwa na madaktari, hali yake sio mbaya sana, anaendelea, wamemuona, ila atahitajika kwenda chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanyiwa sio upasuaji, kuangalia mazingira halisi ya kidonda, kitaalamu tunaita surgical debridement.
Kamanda wa mkoa wa kipolisi Ilala Hamduni Salum, licha ya kutopatikana ofisini kwake baada ya kudai yupo Chanika, alipoulizwa na ITV kuhusu tukio hilo, alikiri mwanafunzi huyo kapigwa risasi na askari wake.
Tukio tunalifahamu na upelelezi unaendelea kuona kwamba je, hayo matumizi ya nguvu ambayo askari waliyafanya yalikuwa ni reasonable au reasonable. Kwa hiyo tukio tunalifahamu, victim ameshahojiwa na hao askari wetu waliokuwa kwenye kazi hiyo wawili tunawashikilia kwa mahojiano.
Mtazamaji, ni eneo la Faya jijini Dar es Salaam. Mashuhuda wanadai kwamba eneo hili ndipo Shakil ambaye ni mwanafunzi wa sekondari ya Gerezani alipopigwa risasi na askari. Mashuhuda wanasema kwamba waliona kila kitu, lakini kwa sasa Shakil yupo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akiendelea na matibabu. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala naye anasema kwamba ameshikilia askari wawili kuhusiana na tukio hili. Kutoka eneo la Faya jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.